Kuna kila aina ya silaha. Nisikilize, kuna silaha tofauti tofauti za kuzitumia kwenye vita ya kiroho unapotaka kuelekea mpenyo fulani. Silaha zingine ni sadaka, silaha zingine ni maombi, silaha zingine ni kufunga, silaha zingine, kuna silaha za namna mbalimbali, silaha zingine ni matamko tu. Lazima ujue aina ya silaha ya kuitumia. Na haya ni pande kiuchumi. Moja ya silaha baada ya kuomba ni kutoa, si ndio Mr. Osoro? Nataka nipande kiuchumi, give. Watu wengi waliookoka wanasema baba inua uchumi, uchumi. One of the key kwenye kurise kwenye eneo la kifedha ni giving. It is the weapon in the spirit. Naomba tuende kwenye kitu kingine. Angalia Isaya 49:1 mpaka 3. Isaya 49:1 mpaka 3. Isaya 49:1 mpaka 3. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Mstari wa pili, naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga. Aliyeniita anafanya kinywa changu kuwa kama nini? Upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Anaposema mshale uliosuguliwa, maana yake mshale ulioandaliwa, umekuwa sharpened, umenolewa. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Ni kweli ameniita kuwa tajiri, ni kweli ameniita, ni kweli ameniita kuwa nabii wa mataifa, ni kweli ameniita, lakini hakuacha kunifanya kinywa changu kuwa kama upanga, kwa sababu anajua kabisa ya kwamba naenda kupambana na adui. Kwa hiyo ananoa ulimi wangu makusudi. Why? Kwa sababu anajua ninaenda kuencounter enemies. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wewe kaa uwage unajiwaza, mimi kijana bado, maisha haya mimi bado kijana, miaka 20, miaka 21. I say kuna mwenzako ana miaka 10 sasa hivi ameshajifunza uchawi. Jana nilikuwa naongea na mke wangu kuhusiana na mtoto mmoja. By the way, akiwa na miaka kama 8, 9, 10 alianza kufundishwa uchawi. Nini? Uchawi. Na anasumbua familia kwa sababu ya nini? Ya uchawi. Miaka mingapi? Sasa wewe unajidai una miaka mimi eti nianze kuomba sana, eti nafunga, kwani mimi nataka kuwa mchungaji? Kila mtu mwenye destiny kubwa hauta avoid spiritual price. Hautaepuka gharama za nini? Za kiroho. Sometimes unapokimbia gharama za kiroho ndo unakimbia ukuu wako. Naye anifanya. Rudi mstari wa kwanza. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita toka tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu kuwa nitakuwa pastor. Amenitaja jina langu kwamba nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Amenitaja jina langu kwamba nitakuwa mhubiri mkubwa. Amenitaja jina langu kwamba nitakuwa na ndoa nzuri. Ni kweli Bwana amekutaja kwamba utakuwa mwanasiasa mkubwa. Ni kweli Bwana amekutaja, lakini hawezi akakutuma hivi hivi. Anafanyaje? Mstari wa pili, naye anifanya kinywa changu kuwa kama nini? Upanga mkali. Maana yake kama hutakuwa upanga mkali, kuna mahali utafeli. Amekutaja jina lako, kuna watu watatokea na majina yao na wenyewe wametajwa na ufalme wa giza. Listen to me. Kuna ufalme wa giza uko hapa na wenyewe unataja watu. Mungu, okay. Maandiko yanaposema kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa. Ukianzia mistari ya juu anasema mhunzi huyu ametoa silaha zake. Umenielewa? Maana yake kuna huyu anatoa silaha zake na huyu anatoa silaha zake. Na ndio pale anakuja anasema lakini kila silaha itakayofanyika kinyume. Kumbuka kuna silaha za giza, huyu ametoa silaha zake na huyu ametoa silaha. Bwana amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali.
Kwa sababu naenda kufight. Unapokuwa unafanikiwa kupitia ufalme wa Mungu, kuna watu wanafanikiwa kupitia ufalme wa giza. Hawataruhusu wewe ung'ae kuliko wao. Unataka uolewe na kuna mwenzako anajipulizia madawa kila siku anataka kuolewa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wewe unajipaka poda, unajilemba, unakuja kanisani, kaka Eliudi hata hakuoni. Ndo kwanza appetite ya kuoa inakata kila kadri siku zinavyozidi kwenda. Unaanza kujiuliza, kaka Eliudi ana shida gani? Au ni mgonjwa na magonjwa ya kiume, anaogopa akioa mambo hayatakuwa mazuri. Kumbe hapana, kuna lidude limekaa huku, ni silaha linazuia, linasema no, Eliudi no. Wangapi wananielewa ninachoongea? So it is warfare. Wadada kanisani wanazidi kuoga, wanazidi kuongezeka, mikaka haieleweki. Ni warfare. Umekaa una miaka 25, 26, 27 na huo ndo umri mzuri wa kuolewa kina dada. 24, 25, 26. Ndo umri mzuri wa kuolewa. Kuna mikaka inakaa umri inafuga ndevu, inaendelea kubaki. Sasa mnaanza kujiuliza what is going on? Hela wanapata, wanavaa vizuri, wanaongea vizuri, wanatutia moyo vizuri, lakini wakimaliza wanasema dada ubarikiwe. Hawana neno kusema nina neno nataka kuzungumza na wewe. It is warfare. Mmenielewa ninachoongea? Mnaweza mkacheka hivi, mimi nawaambia ukweli, hii ni vita. Wewe ujioni poda unayopaka mpaka umeanza kukata tamaa, kwa sababu umegundua it doesn't work. It is warfare. Pamoja na kupaka vizuri, omba. Baba, ninaomba nitwalie kijana mmoja upesi, nina haja naye. Hata Yesu alisema alipokuwa anatuma kwenda kufungua punda, akasema nina haja naye upesi. Mwambie huyo kaka Yesu, nina haja naye upesi, nina shughuli naye hapa, mtoto wako. Acha maombi haya ya kuomba tena, unafanya yani, baba niletee huyo mwanaume kama anatoka mashariki au magharibi. Hawa kaka zako wanatokea wapi? Hii mistari yote ya mbele ni mabachela hawa maarufu kabisa. Sasa nyewe mwe mnakaa hapo. Mnafikiri hapa kuna mtu ameoa? Hii yote mibachela hii. Kwa hiyo una uwezo wa kuomba. Hebu mpigie Yesu makofi. Wamekaa. Kumbe adui amefyatua naye silaha zake. Anazuia wasioe. Anazuia wasiolewe. I don't know if you understand. Sijaongea kwa mafumbo, nimeongea rai. Wakaka wote mlio hapo nyuma pungeni mikono. Ambao hamjaoa nyosha mikono. Kama hujaoa hapo kaka, wakaka wote, uwe mgeni mwenyeji, nyosha mkono kama hujaoa. Unaona wote wakubwa wazuri, mahandsome kabisa. Yote ile kule nyuma haijaoa. Yote hapa kati haijaoa. Yote hii. Kwa sasa hivi ndakuwa sitaki kukaa na mabachela hapa nyuma. Naye ananifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Manake you are prepared for war. Kuna mishale ambayo haijasuguliwa, kuna mishale iliyosuguliwa. Katika podo lake amenificha, manake ameshaniandaa tayari kwa ajili ya vita. Manake nipo kwenye podo. Anytime I'm ready for war. Nataka kupanda kila ngazi, kila ngazi ninayoenda nimeandaliwa tayari kwa vita. Daudi unaenda kuwa mfalme, I'm ready for battle. Na ndio maana kati ya watu ambao walikonka, Daudi ndo aliyeuanzisha mji wa Jerusalem. Hakuanzisha hivi hivi, ule mji ulikuwa unakaliwa na watu. Kulikuwa na watu wanakaa. Alafu ule mji cha ajabu ulikuwa unalindwa na viremba. Jerusalem. So imagine, unaona kuna mambo hata kwenye miji. Unaweza ukaangalia hali ya mji kwa kuangalia watu unapoingia kwenye mji. Unaweza ukaelewa hali ya watu walioko ndani ya huo mji. Angalia kitabu cha twende Mhubiri 10:10. Mhubiri sura 10 mstari wa 10. Are you prepared for war? Mungu nataka unipe mume. Are you prepared for war?
Umejiandaa kwenye vita. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi. Kama chuma ni blunt, akijanolewa, maandiko yanasema kinafaa kutumia nguvu. In the spirit, Mungu akitaka kukutumia lazima akunoe, lazima akuandae. Mimi ni mshale uliosuguliwa sana, ulio kwenye podo la Bwana. Niko tayari kuchomolewa kwenye eneo la uchumi. Niko tayari kuchomolewa kwenye eneo la biashara. Niko tayari kuchomolewa kwenye eneo la ndoa. Niko tayari kuchomolewa kwenye kila eneo. I'm the weapon of God. Paza sauti yako, sema mimi ni silaha za Bwana. Sema mimi ni silaha za Bwana. Niko tayari kutumika wakati wowote kumdhihirisha Bwana mahali popote katika jina la Yesu. Listen to me. Ni baraka unaenda nyumbani kwenu, hakuna mtu hata mmoja mwenye gari. Wewe ndo unawasha gari unaenda nalo. Alafu unamwambia baba kaa nyuma, mama kaa nyuma, twende niwaendeshe. Unanielewa ninachoongea? Unaenda kwenye mtaa wenu hakuna nyumba nzuri, but you become the first person kujenga nyumba nzuri. Hakuna mkwenu anayemiliki gorofa, mimi nitakuwa wa kwanza kumiliki. So wewe ndo unajisemea, are you ready? Kwa sababu it is warfare. Hakuna hata mmoja. Shetani anasema wewe ni nani ujenge? Baba yako akujenga, mjomba wako akujenga, shangazi yako akujenga. Hakuna aliyejenga kwenu, wewe ni nani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, moja ya kitu ambacho kinahitajika ni identity. Petro tunamjua, Yesu tunamjua, na Paulo tunamjua. Wewe jamani nani? Kuna malango kabla ya kuingia lazima utaulizwa utambulisho wako. Wewe ni nani? Yesu kuna wakati anatoa pepo, pepo akasema tunakujua, usitutese. Wewe ni nani? Pepo wa umaskini anakuuliza wa familia, who are you? Kuna wakati unaweza ukaonesha lugha yako, who are you? Kama wewe ni mshale uliosuguliwa sana, you don't talk. Anasema hautazungumza, hautaona haya kuzungumza na adui mlangoni, kwa sababu lugha yako ni upanga at that moment. Rudi kwenye ile sura tuliyotoka, Mithali. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake, hivyo namo hawataona aibu. No, twende kwenye sura nyingine. Kuna vitu nataka nikuoneshe. Usipokuwa Isaya, usipokuwa makini hauwezi ukatoboa. Na ndio maana kuna watu wengi anafikiri eti mimi ni mdogo, mimi ni mdogo. Wewe ni mkubwa wewe. Tayari kuna mapepo ya ukoo wenu yameshakusanyana. Atamaliza chuo, atakaa miaka miwili atakufa. Hujawahi kuona watu wanakuja vyuo vikuu wanakufa? Anamaliza anakufa. Alafu anasema yule dada alikuwa mrembo jamani. Kumbe kuna certificate ya kifo ilishaandikwa ya kwako. Usipopambana vita tayari wewe uko ndani ya jeneza. Yaani kitu pekee ambacho tunasubiria sasa hivi ni msiba. Kumbe you need to fight battles. Angalia, naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenistiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake amenificha. Twende mstari wa 3. Akaniambia, wewe wangu, umtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Hatatukuzwa kupitia mtu mnyonge, atatukuzwa kwa mtu ambaye kinywa chake ni upanga mkali. Alafu amefanyika kuwa kama mshale uliosuguliwa. Hata ndo anasema huyu ndo mtumishi wangu. Hasemi huyu ni mtumishi wangu ambaye hajanolewa. Mwambie Yesu, leo ninoe. Niko tayari kunolewa. Niko tayari kunolewa. Wangapi wana moyo wa kusema nataka Mungu anitumie Tanzania, kama ni kwenye uchumi, kama kweli unamaanisha. Usinyoshe. Unajua kuna wengine wanasema, wewe mimi nataka niolewe. Kwanza Justini pale anaimbaga sifa pale, mimi nataka nioe haraka haraka. Wewe unataka Mungu akutumie. Kama kweli unamaanisha unataka Mungu akutumie, if you mean it. If you mean it, anza sasa hivi. Every time, even once you are walking, wewe unamwambia Mungu, prepare me, prepare me, prepare me, prepare me, prepare me.
Ready for greatness. Prepare me. Uko chuoni unasoma. Let me tell you something. Kitakacho kufanikisha sio yale ma GPA. Yale ma GPA ni starehe tu za kufurahia. Jamani, na GPA ya 4.7. Maisha hayaendeshwi na GPA. Kuna watu wana spiritual GPA. Ni wachawi, wana run maisha ya watu wengine. Umenielewa? Unanielewa ninachoongea? Ndio maana nikiwaambiaga anza kuwekeza sasa hivi, namaanisha kwa sababu kuna some demons una fight. Mfano demons of poverty, unapambana nao wakati unafanya kazi. Wakati unawekeza ndio unapambana na demons of poverty. Demons of poverty anapenda mtu ambaye anakaa, jamani, maisha magumu, mambo hayaendi, ili aliendi, ili aliendi. Mama niombee, vita ni vikali. Lile demon linacheka. Kumbe unajua. Wakati unatoka unaamka asubuhi, unaenda kwenye kibarua, demon of poverty anaanza kutetemeka. Ninatafutwa kuondolewa kwa huyu mtu. Alafu wakati huo asubuhi uliamka, rakapatoske pata iko para, lile demon linakimbia. Alafu unaingiza mikono yako kwenye kukanda unga, unapika vitumbua. Unapokanda vitumbua vyako, lile demon linakuwa linasheka. Angalia zile 500 500 zinaanza kuingia, 1000 1000 zinaanza kuingia. Baada ya miezi 6, milionea huyu hapa. Baada ya miaka 2, huyu jamaa ameacha biashara ya vitumbua, ameacha biashara sijui za nini, ana restaurant kubwa mjini, anatembelea Discovery. Huyu dada si tulikuwa tunamjua anakanda vitumbua. It is not about degree. Achana na mambo ya degree. Mimi nataka degree. Unajua kazi hizi bana. Mimi nataka kuajiriwa, yani kama pale nikiwa TRA, jiajiri mwenyewe, uwe na akili wewe, acha upumbavu. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Kwa nini na wewe usiwaajiri? Wewe uwe na restaurant kubwa. Kwa nini usiwaajiri wale wanaotoka UDOM, CBE, St John, unaambia njoo nitawaajiri. Ila walokole wengi wamekaa, baba nina vyeti viko nyumbani, yani nina GPA nzuri nzuri, niombee niajiriwe. Anza kujiajiri sasa hivi uko chuoni, anza kuuza vitu, anza kufanya kitu. Unajua tulikuwa tunaongeaga ya mambo kila mwaka na kuonesha ndo njia ya kutoka kwenye umaskini. Kama unafikiria kwenda kumiliki lile gari la baba yako la nyumbani kwenu ambalo ni bovu, hata yeye mwenyewe kwanza anapeleka kila siku gereji, ni umaskini wa akili. Kama we ni mwanaume na sasa hivi unapambana kununua majinsi kila siku, jamani, kuna jinsi moja imetoka, hiyo jinsi kali. Unajua kuna jinsi moja baba aliivaa ile jinsi, akwambia yani hakuna kile kiatu. Nisikilize, sasa hizi pambana na umaskini. Umeelewa ninachoongea? Shika silaha za kupambana na umaskini, fanya kazi. Sema amen. Sema amen. Si unataka Mungu akuestablish kwenye uchumi? Unapata pesa, ile pesa unayoipata. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikasema naagiza nini mnaita hizi? Eleni. Nimeagiza pisi kama 1500. Hizo pisi 1500 nataka zikija niuze. Mimi hapa nataka nifanye nini? Ila nauza nini? Hereni. Jamani naomba mniungishe. Sawa eh? Sawa eh? Humu ndani ya mtoshi zile hereni ni nyingi sana. Amen. Humu wote wadada wote ni wateja wangu. Tumpigie Yesu makofi. Na nitawauzia bei rahisi. Mimi si ni watoto wangu, ndauza bei ya watoto wangu. Sema amen. Yes, kwa hiyo ukiwa unatoka unamaliza ibada pale unachukua hereni zako, unaweka kwenye masikio. Mpigie Yesu makofi. That's how we fight poverty. Hatupambani na umaskini kwa kucheka. Amen. Nina bidhaa zinakuja jamani, sema amen. That's how we fight. Hatufight kwa maneno. Jamani unajua hivi, unajua. We have to fight. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Acha kufikiria kurudi kwa babako na mamako. Unasoma chuo kikuu, ni dada mtu mzima. Muda wowote unaweza ukazaa ukikosea. Na unawaza kurudi kwa babako na mamako. Wewe mkubwa wewe. Wakaka wakubwa kabisa na ndevu, kuna mtu anawaza hii likizo ya wiki moja. Yaani nimemkumbuka mama wewe. Yaani yeye siwezi baki Dodoma kufanya nini? Baki Dodoma, tafuta maeneo, wewe unazunguka tu.
Nataka nitembee mjini, niende Msalato, niende wapi huko, niende Chamwino, niende Kongwa, niende wapi, nikaangalie mashamba. Hiyo ndo akili ya mtu anayetaka kufanikiwa. Wangapi wananielewa? Linawaza akili kubwa. Naona hasa akikwenda kwa mamako. Nikajua anawaza kwenda kwa mama yake. Sasa unakuta mtu ni mtu mzima na hajui namna ya kupigana. Angalia, anamalizia anasema hivi, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Ambaye yuko tayari kutumia silaha. Kama hauko tayari kutumia silaha, hauko tayari kutukuzwa. Hauko tayari kupigana vita, hauko tayari kutukuzwa. Kuna wakati unapotaka kuinuka, ndugu zako wataanza kukusema, anajidai ajali ndugu zake, anapenda sana kazi. Waambie napenda sana kazi kweli, natafuta hela. Umenielewa? Unajua hatutembelei tena siku hizi, anatuona sisi hatuna kitu. Waambie aona hamna kitu kweli. Sasa tukae wote hatuna vitu. Mimi sipendi umaskini, niseme kweli. Na sababu ya kutokupenda penda kwenda nyumbani kwetu ni kwa sababu sipendi umaskini. Mkienda nyumbani mnafanya nini? Unaanza pale, unajua baba, unajua mjomba yule, unajua shangazi yule. Nakwambia, najua tumekumbuka yale kule kijijini kwetu. Hamna. Wangapi wananielewa ninachoongea? Watu ambao wana fight, wanapambana, siku wanaenda kijijini kwao, wanaweka sherehe. Unaenda kijijini kwenu hakuna hata mtu anayeshtuka. Sasa unaenda kufanya nini? Hamna hata mtu anayeshtuka. Wote mnaenda kulalia vitanda vile vile vya zamani, bado mnalalia vile vile. Ukienda pale wewe ndio unabadilisha mazingira yote ya nyumbani kwenu. Pa. Wanasema amekuja mtoto wake yule mdogo mdogo. Siku hizi nasikia ana hela sana. Sijui ni mchawi. Usipoanza kuitwa kama mchawi hivi, ujue bado hujaanza kufanikiwa. Umenielewa ninachoongea? Ifike level unakaa watu wanakudiscuss, wanaita vikao. Kama hujaanza kuwa discussed, hakuna mtu anakujadili, wewe ni maskini. Wangapi wananielewa? Na ndio maana ni ajabu unakutana na kijana mtu mzima linapenda kukimbilia kwao. Hapana, ni wavuta bangi tu peke yao ambao kila wakivuta bangi wanakumbuka nyumbani kuna ugali, sufuria kubwa la ugali. Kwa hiyo linawahi nyumbani baada ya kuvuta bangi. Ni mlevi pekee ambaye hapoteagi kwao, ambaye akinywa pombe anawaza kurudi wapi? Uliyeokoka unatakiwa uwe na akili ya kufanya kazi. Amka saa 10 usiku, rudi nyumbani saa 5 usiku. Umeelewa ninachoongea? Amka asubuhi, rudi saa 5 usiku. Na kufika mwezi wa 6, humu ndani wote vijana ambao mnaniita baba yenu, wote ndawauliza unafanya nini? Naanza kufanya kutembelea ofisi. Eliud, usiniambie nina bodaboda. Unaniambia nina bodaboda ila nina ofisi ile pale. Bodaboda inapausha. Ukiwa unatembea na bodaboda kila wakati unakuwa mweusi. Nina ofisi, bodaboda ile pale, ofisi hapa. Mabinti, sitaki mabinti wakosema, unajua mimi nataka niolewe, nataka niolewe. Fanya kazi. Mimi bado. Tengeneza hata vinani vile vinini. Simama. Simama, stand up. Geuka, geuka hicho, onyeshe hicho. Hicho ukivaa ni shilingi ngapi? 1000. Sasa imagine unapita room kwa room, ukauza kama 10 kwa siku hiyo, umepata shilingi ngapi? 10,000. Kwa mwezi umepata shilingi ngapi? 300,000. Umepata mshahara wa mtu ambaye anakaa ofisini, anauza siku zake 30, anafanya kazi masaa 12. Wewe unafanya lisali moja tu, kuzunguka room kwa room, unatembea ukiwa kwenye gari, jamani nauza hizi, nauza hizi, naomba 1000 hapo. Naomba mi dada, naomba mi dada. At the end of the day umekemea lipepo la umaskini. Hizo ndo silaha za kiroho. Au mnafikiri nahubiri mambo ya mwilini? Kuna mtu mmoja alisema unawafundisha watu kupata hela, kwa hiyo unahubiri mambo ya mwilini. Sasa unajua tunaishi mwilini, unataka tufe? Unajua kuna walokole bwana na wenyewe wanaokoka mpaka Yesu mwenyewe anawashangaa, mmeokoka lakini ulokole wenu umewachanganya. Kwa sababu hata injili yenyewe hatuhubiri bila hela. Sema amen. Sema amen. Anasema ambaye katika wewe nitatukuzwa. Je, ukitembea mahali popote Yesu anatukuzwa kupitia wewe? Watu wakikuangalia viatu ulivyovaa wanamtukuza Yesu. Wakiangalia mzee Osole ulivyonyoa nywele wanamtukuza Yesu.
Wakiangalia vile ambavyo umevaa suti, wanamtukuza Yesu. There is a way Yesu anatukuzwa ukiwa umepambana vita. Umeshinda pepo la umaskini. Watu wanapambana na pepo la uzinzi. Yes, pepo la uzinzi. Ondoka. Umeshinda uzinzi, sasa leta hela bana. Hujai kuona wote wanaoomba wanamtafuta Bwana, wengi hawana hela. Kwa sababu hawajui kupambana na aina fulani ya pepo. Wanajua kupambana na pepo la uzinzi, na pepo la kuchelewa ibadani, na pepo la uongo, na pepo la aina mbalimbali, taja majina yake. Lakini hawajui kupambana na mapepo yanayowafanya waonekane duni kwenye maisha. Maana Yesu anatarajia humu ndani tuwe wanasiasa wazuri. I don't know if you understand what I'm saying. Kwa sababu anasema katika wewe nitatukuzwa. Hatukuzwi kama sisi hata humu ndani hamna hata diwani, hamna hata mjumbe wa nyumba kumi. Kukitokea hivyo vyeo, gombea. Unanisikia Israeli? Ukisikia pale wanapiga kampeni pale majirani, unaenda unafanya nini? Unanisikia nachoongea? Sio unakaa unasema mimi nimeokoka, hivi vyeo bana havituhusu. Unasikia mambo baraka. Uwe hata mjumbe wa nyumba kumi kule nyumbani. Wakisema sijui mwenyekiti nini, chukua fomu. Huyu mama hatumjui ni nani, mtanijua. Katika wewe nitafanya nini? Hatukuzwi wakati wewe umekaa hivi. Ukiwa mwenyekiti ndo wakati unaamua kesi, unaambia watu acha ujinga, okoka. Kwa sababu watu wana tabia ya kufuata watu walio juu. Hawafuati watu ambao hawafahamiki. Si ndio? Hapa ndani tukianza kupaki magari mengi, ma V8, manini, utaona watu wanauliza ile V8 ya nani? Ile V8. Wakati wanaangalia hivi ndio wanasogea kanisani. Wanasikia mziki mzuri. Shemasi mmoja anamkamata, anasema karibu usali. Anasema ngoja niangalie wanasalije. Tayari ashaokoka. Ila kilichomvuta ni V8. Unafikiri Mungu anatukuzwa ukiwa unapanda bodaboda kila siku? Mungu hapati utukufu wote. Hapa kila siku jamani bodaboda. Wewe kila siku unafanya hivi. Dada. Unafikiri Mungu anatukuzwa? Mungu anatukuzwa wakati kabinti kadogo kanatembelea viatu virefu, alafu kanakuja na gari yake. Unamkuta mtu anatembea njia, anamwambia unaenda wapi? Naenda kanisani. Basi panda nikusindikize na mimi naenda njia moja. Wakati anaongea, wewe unasali wapi kanisa? Basi twende wote tukasali wote. Tayari ashaokoka. Ameokoka kwa sababu gani? Alikuta unatembelea gari yako safi, ukamwambia kaa nyuma, twende. Mungu anatukuza, anasema una miaka mingapi dada? Ana miaka 23. Wangapi ananielewa? Nilikuwa naongea na dada mmoja, ni rafiki yangu. Ndo nilikuwa nazungumza naye vitu kadhaa vya kibiashara. Nimesoma naye. Anaenda China, anafanya biashara zake huko, anakaa mwezi mzima. Ana maduka yake Mbeya, ana maduka yake Dar es Salaam, ana maduka yake Mwanza. Nikamuuliza swali moja, nikamwambia, je, bado unamwabudu Mungu? Akaniambia ndio namwabudu Mungu. Nilijisikia vizuri. Alafu nikadada, alafu nikatajiri. Unajisikiaje wewe? Wewe ukae hapo, hata uwanja wenyewe unajua uwanja haukubali kwenye uso wa maskini. Ukipaka hivi watu wanaanza kuambia, yani alivyoniangalia hivi kama ana pepo hivi. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaukataa umaskini. Ninaukataa umaskini kwa akili zangu zote, kwa roho yangu yote, na kwa kazi za mikono yangu. Sema ninaukataa umaskini kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote, na kwa kazi za mikono yangu. Mara ya tatu tena, sema ninaukataa umaskini kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote, na kwa kazi za mikono yangu. Katika jina la Yesu, mimi ni tajiri, mimi nitafanikiwa, mimi nitakuwa juu, mimi sitakuwa chini, mimi sitakuwa chini. Nitafanikiwa, nitafanikiwa kupitia maisha yangu. Nitauthibitisha ufalme wa Mungu kupitia maisha yangu. Nitamthibitisha Mungu aliye hai.
Nitamuonesha Mungu aliye hai kupitia siasa, kupitia biashara zangu, kupitia ofisi yangu. Nitamthibitisha Mungu aliye hai kupitia kampuni yangu, kupitia hoteli yangu, kupitia restaurant yangu. Nitamthibitisha Mungu aliye hai kupitia vyombo vya usafiri ninavyomiliki. Nitamthibitisha Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Keti katika jina la Yesu. You know, sometimes kuna vitu you must be so aggressive. You must be so, hata umaskini unawajuaga watu walio aggressive. Walokole wanaomba wanakuwa sio aggressive kwenye mikono kufanya kazi, lakini Mungu anafundisha mikono yako kupigana, anafundisha mikono yako kupigana vita hata za umaskini. Unajua vita vya kiroho, vita vya kiroho, vita vya kiroho mojawapo ni umaskini. Ukiona ili kazi ya Mungu iende, bakuli linapita we, linapita we, kazi ya Mungu iliende, bakuli we, bakuli we. Jamani, lini atokee mtu mmoja ambaye anasema nitaiondolea Israeli aibu hii ya kupitisha bakuli nitaliondolea kanisa la Mungu World Shakers aibu ya kuombaomba, We need such kind of people. Sio watu ambao tu wanakuja kanisani, rebara rebara, unajua baba, wakati unahubiri nilibarikiwa. Baada ya kubarikiwa, toa sadaka inayoonyesha umebarikiwa. Watu wanabarikiwa, lakini baada ya kubarikiwa hawaoneshi sadaka inayoonyesha wamebarikiwa. Na hizo sadaka zinaenda kununua music sound. Sorry. Nilikuwa wakati nimeingia hapa nawaza nina mipango mingi. Baadaye kidogo nitawadokeza baadhi ya mipango. Amen. Then nikaanza hizi speaker. Naanza kwa hiyo ndafanyaje Mungu? Ndafanyaje Mungu? Kwa sababu kuna mipango. Kuna mipango mingi kichwani. Unanielewa ninachoongea? What I'm trying to say, akili yako ijizoeshe kujua nikitaka kutoboa hapa kuna vita ya hapa. Roho wa Mungu nifundishe mikono yangu kupigana vita kwenye biashara yangu. Kumbe unapoweka mikono yako kwenye biashara, ile mikono haifanyi tu biashara, inapigana vita. Si ndio maana kuna chuma ulete. Unajua chuma ulete anaweza akarudisha kwa mikono yako. Akitaka kuchukua unamfinya. Si ndio? Umenielewa? Do you understand what I'm saying? Katika ulimwengu wa roho mtu akitaka kuchukua unafanya nini? Akitaka kukuibia unachukua mpaka vya kwake. Do you understand? Akitaka kukushusha kwenye ofisi unaenda, alikuwa ni bosi, anakuona unakuja kwa kasi, akataka kukuroga, unamwambia nachukua na cheo chako. Umenielewa? Umenielewa ninachoongea? Unaingia kwenye maombi kaparatoske paragada ikorabashakata, ewe ninapanda juu yako, ninachukua cheo chako, ninachukua cheo chako, ninachukua cheo chako. Analetewa tu barua wiki ijayo umehamishwa ofisi. Anahamishwa ofisi, alafu nani anapanda? You. Kumbe usiku jamaa uliamka, wakati lenyewe limeamka kuchoma mishumaa ili likuharibu, na wewe unaliamka unachoma petroli, unaliteketeza. Do you understand what I'm saying? Wangapi tunaenda pamoja? Kwenye hii boti ya utajiri tuliyopanda, hakuna hata mmoja atakayedumbukia kwenye bahari ya umaskini. Kwenye hii meli ya utajiri tuliyopanda, hakuna hata mmoja atakayedumbukia kwenye bahari ya umaskini. Hapa ndani hakuna hata mmoja atakayenukia harufu ya umaskini. Katika moto huu wa umaskini ambao unawateketeza wengi, tutaingia kama Shadrach, Meshach na Abednego. Hakuna hata mmoja ambaye atanukia harufu ya umaskini katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja ambaye atanukia harufu ya umaskini katika jina la Yesu. Familia yako haitanukia umaskini, mume wako hatanukia umaskini, watoto wako hawatanukia umaskini, ndugu zako hawatanukia umaskini. Kupitia wewe watu wote watakuwa watabarikiwa katika jina la Yesu. Kupitia wewe familia yako itabarikiwa katika jina la Yesu. Hakuna mmoja hata mmoja ambaye atakaa karibu na wewe ambaye hataona baraka za kifedha kwako katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la Bwana litabarikiwa kupitia wewe. Kanisa la Bwana litabarikiwa kupitia wewe. Familia yako itaenjoy utajiri kupitia wewe katika jina la Yesu. Kupitia wewe utakuwa baraka kwenye taifa la Tanzania. Kama GDP ya taifa itapanda, Itakuwa kwa sababu ya biashara zako, itakuwa kwa sababu ya miradi yako. Kama GDP ya taifa la Tanzania itaongezeka, itakuwa kwa sababu ya makampuni yako, itakuwa kwa sababu ya viwanda vyako, itakuwa kwa sababu ya kazi ya mikono yako. Atukuzwe Bwana atufundishaye mikono yetu kufanya biashara. Atukuzwe Bwana afundishaye mikono yetu kufungua viwanda. Atukuzwe Bwana wa majeshi atufundishaye mikono yetu kufungua mashirika yenye fedha. Atukuzwe Bwana wa majeshi anayetufundisha kufungua mashule makubwa katika jina la Yesu. Hautakuwa chini kwenye maisha kwa jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida kwenye maisha katika jina la Yesu. Mungu atatukuzwa kupitia maisha yako katika jina kuu la Yesu. Paza amen. Paza amen. Paza amen.